Naitwa Dr. Florian Tinuga, ni meneja mpango wa taifa wa chanjo. Kama ambavyo tumeona kwenye mawasilisho na matangazo, lakini pia namna ambavyo alitoa taarifa kwa umma Mheshimiwa Waziri wa Afya kwamba kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 24 tutakuwa na zoezi maalum la utoaji wa chanjo ya ugonjwa wa polio wa matone ambayo utafanyika katika mikoa sita: mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera. Utoaji wa chanjo hii unafuatia kuwepo na mtoto mwenye ugonjwa huo katika mkoa wa Rukwa kama ilivyotolewa kwenye taarifa ile, na pia katika hatari ya mikoa ile niliyoitaja kutokana na kuwepo wa ugonjwa huu katika nchi jirani. Kwa hiyo tunatoa chanjo hizi katika mikoa hii sita kwa sababu baada ya kufanya tathmini ya hatari ya maambukizi tumegundua mikoa hii iko kwenye hatari zaidi ukilinganisha na mikoa mingine kwa sasa, kwa sababu mikoa hii imepakana na nchi ambazo tayari nazo zina maambukizi. Kwa hiyo ukaribu wa mikoa hii unaziweka mikoa hii kuwa kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo tutafanya hivi. Na lengo kubwa ya kuwaita nyie hapa wanahabari ni kujaribu kuwaeleza umuhimu wa chanjo hii ili nyinyi mtusaidie kusambaza habari hii. Ugonjwa wa polio ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa, mfumo wa fahamu, na mtoto anapoathirika maana yake atapata ugonjwa huu kwa maana ya kuparalyze ama kuparalyze mguu au miguu yote miwili au mkono au mikono yote miwili au vyote. Na paralysis hii ni neno la kitaalamu lakini ina maana ya kupooza, na sisi tunasema mtoto huyu atakuwa amepooza kwa ghafla. Sasa mtoto anapokuwa na ugonjwa wa kupooza kutokana na polio, ni kupooza ambako hakuondoki, yani kitaalamu tunaita irreversible paralysis, na hii ndio inayoweka msukumo wa kwa nini watoto wapate chanjo. Sasa zaidi tunachokisisitiza ni pamoja na kutoa chanjo hii wakati wa kampeni, lakini pia tunasisitiza watoto kupata chanjo kwenye ratiba zao za chanjo. Na ratiba za chanjo za polio ni kama ifuatavyo. Mtoto anapozaliwa anapata chanjo ya kwanza ya polio akiwa pale kituoni, sisi tunaita zero dose, yani polio zero. Lakini anapokuwa amefikisha umri wa wiki 6 anapata chanjo nyingine, sisi sasa ndo tunaita chanjo ya kwanza ya polio. Na anapokuwa amefikisha wiki 10 anapata chanjo ya pili ya polio. Anapofikisha wiki ya 14 anapata chanjo mbili za polio. Atapata ile ya matone ya tatu kama zile alizozipata kutoka ile alipozaliwa wiki 6 na wiki 10. Lakini pia tunamuongezea chanjo nyingine ya aina ya pili ya polio ya sindano. Chanjo sasa, tofauti ya chanjo ya polio ya sindano na ya matone ni hii. Chanjo ya matone inakinga polio dhidi ya kirusi aina ya kwanza na kirusi aina ya tatu. Lakini chanjo ya sindano inakinga polio dhidi ya virusi vyote vitatu, aina ya kwanza, aina ya pili na aina ya tatu. Na hii itakumbukwa pia kwamba kutoka mwaka 2016 Shirika la Afya Duniani dunia nzima liliweza kuondoa kwenye ule muunganiko wa chanjo ya polio ile chanjo dhidi ya kirusi cha aina ya pili, na hii ilipelekea kwa sababu kirusi hiki kilikuwa kimetokomezwa duniani. Kwa hiyo wale watoto wote waliozaliwa mwaka 2016 wakawa na hawana kinga dhidi ya kirusi aina ya pili. Na sisi chanjo tunayoitoa ile ya kuanzia tarehe 21 itakuwa imelenga kukinga kirusi aina ya pili, na ni chanjo ya matone. Kwa hiyo wito wetu ni kwa wananchi wajitokeze kuwapeleka watoto waweze kupata chanjo. Tutachanja watoto chini ya miaka 8, yani kwa wale ambao walikosa hii toka mwaka 2016 mpaka sasa. Na kwa nini tunalenga watoto zaidi kuliko wakubwa ni swali lingine pia lilijitokeza. Tunasema ni kwa sababu watoto wanapopata ugonjwa, watoto wako kwenye hali ya kukua, mishipa yao ya fahamu iko kwenye hali ya kukua. Inapotokea ikashambuliwa na kirusi, wanapata athari zaidi kulingana na watu wakubwa. Lakini kingine tunasema ukilinganisha kinga ya mtu mzima na kinga ya mtoto, mtoto ana kinga ndogo Kuliko mtu mzima, na hivyo kirusi kinapokuwa kimeingia, mahangaiko ya kinga kuanza kukiondoa yanakuwa sio sawa na ile mtu mzima. Kwa hiyo kwa sababu hizo ndio maana tunalenga sana watoto ili kuweza kuwakinga na kupooza kwa ghafla na hivyo kuathiri maisha yao, kwa sababu kama nilivyosema, polio akishapooza hairudi. Kwa hiyo kama amepooza mguu mmoja, miguu, vyovyote aina yote ya ulemavu atakaopata itashindwa kumsaidia kujikimu kimaisha punde anapokuwa mkubwa. Asanteni sana.
Sawa, Dokta, kuhusiana na mwenendo wa hali ya afya ya huyu mtoto kule Sumbawanga, kama ulivyoeleza hapo, naomba kwa kifupi sasa hivi kutoa elimu kwa wazazi na walezi wa watoto. Hebu tueleze kuhusiana na hali ya huyu mtoto.
Asante sana. Kwa kuzingatia sayansi ya ugonjwa wa polio, mtoto anaweza anapopata kirusi ama anaweza akapata dalili kwa maana ya kupooza au asipooze. Lakini pia akipooza ama akapooza asirudi kwenye hali ya kawaida au akarudi kwenye hali yake ya kawaida kulingana na kinga yake ya mwili. Sasa kwa bahati nzuri yule mtoto wa Sumbawanga tuliyempata manispaa, bahati nzuri alikuwa amemaliza chanjo, kinga yake ilikuwa thabiti. Kwa hiyo alipata yale maambukizi, na hapa ndio tusisitize kuwa na chanjo hakuondoi kutopata maambukizi, ila ukiwa una chanjo hata ukipata maambukizi hauendi kwenye hatari. Hiyo ndiyo sayansi ya chanjo. Sasa mtoto aliyepata kirusi kule Sumbawanga alikuwa kwa bahati nzuri amekamilisha chanjo. Kwa hiyo hali yake ilitengamaa, kwa sasa anatembea, lakini hiyo haijaondoa kirusi kwake. Ndio maana na kwa wale wenzake, kwa sababu anapopata kirusi mtoto mmoja, kuna wenzake nyuma ambao na wenyewe wana virusi lakini hawaonyeshi dalili. Tunasema 99% ya watoto watakaokuwa wamepata maambukizi watakuwa waonyeshi dalili, na hii ndio sababu tunasema tufanye chanjo. Kwa hiyo yule mtoto anaendelea vizuri na afya, na tukitoa chanjo tutazidi kumuimarisha zaidi pamoja na wenzake.
Na alikuwa amepooza ni mguu mmoja ama ni tuelezee, alikuwa amepooza kiungo gani katika mwili wake?
Ulikuwa ni mguu mmoja wa kulia. Yeah.